Mgogoro mkubwa tuliokuwa nao hapa Bambi, wana wa Bambi, watu wa kijiji cha Bambi pamoja na JKU, huu mtihani mkubwa tuliokuwa nao, kwa sababu JKU mipaka yao hawaijui, sisi mipaka yao tunaijua. Kwa vile naomba kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alisimamie tupate mipaka ambayo tunaijua, kwa sababu sisi bonde lile ndio tulilitegemea kulima viazi. Wao kote huko wanasema kwao, si kweli. Sisi tunajua mipaka yetu, ardhi yetu wanaichukua huko, kila uchayo JKU wanaichukua ardhi yetu. Kwa vile tunataka mkuu wa wilaya hili ulisimamie na tulijue, tunakwambia uje tuletea jawabu, na ukalitekeleza hili na kupa ahadi nyingine, ukalitekeleza hili na kupa ahadi nyingine, utatafuta mwanamke yeyote Bambi hapa uoe. Na uzuri watu wa Bambi basi, umesikia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, uzuri watu wa Bambi wakaolewa hawaachwi. Hakuna mtu yeyote wa Bambi aliolewa akaachwa hapa. Kwa vile ukasolve tatizo hili, tunakuhakikishia tunakupa mwari mbichi hapa unayetaka wewe. Hitaji njia kutoka hapa Bambi mpaka hapo Uzini ni kilomita chache kabisa, ni kilomita 3 pale, lakini ukaambiwa uende hapo Uzini unaweza hata ukapoteza masaa 3. Ni pahala padogo. Tunaomba hilo swala hilo tukamilishiwe njia. Wenzetu Uzini imefanyiwa juzi hapo, tukaambiwa kwamba itakuja mpaka Bambi, haikuja hapo. Sijui tatizo liko wapi, ilikuwa mawapi, tunataka tujue ilikuwa mawapi hata isi hapo. Bambi tunazalisha kuliko pahala popote, na thubutu kusema hivyo. Tunayo mabonde huko, ukasikia viazi basi Bambi, ukasikia tikiti basi Bambi, ukasikia tungule basi Bambi, ukasikia bilinganyi basi Bambi, lakini hatuna feeder road humo. Hilo tatizo linatushughulisha mno, kutoa mzigo huko mpaka ukafika kwa gari hapa inakuwa ni mtihani. Wenzetu weshajengewa hizi feeder road, njia za ndani, tubakia sisi tu Bambi hapa. Ukienda kaskazini ni maendeleo, tunaona choyo cha maendeleo. Tujengewe hizi njia za ndani ili uchumi upate kukua wa mtu binafsi mpaka ngazi ya taifa.
Mimi kama mwanamke nasimama hapa natetea kituo chetu cha afya hapo nyuma, mama na mtoto tunacho, lakini hatupati huduma za pale kwa sababu tunabeba matumbo, tukifika pale vifaa vyetu havipo, vimekuja kuchukuliwa, vimepelekwa Uzi, mpaka leo hatujarejeshewa. Kwa hiyo tunapelekwa Uzini na tukifika Uzini tunanyanyasika. Kwa hiyo mpaka twende Mwera Pongwe na kituo tunacho hapa. Kwa hiyo tunaona tabu, tunaomba vifaa vyetu turejeshewe ili huduma zetu ziendelee.
Wa Bambi tuna shida ya tangi la maji. Tangi la maji sisi wakati wowote umeme ukizima tunakuwa hatuna maji kwa sababu ya kwamba hatuna tangi. Kwa hivyo hilo suala litabidi tushughulikiwe kwamba tupate tangi la maji. Alafu tatizo la pili jingine hapo hapo kwenye kisima chetu cha maji, kila siku tunaambiwa matatizo ya umeme, ya matatizo, hatupati maji siku 4, 5, 6. Umeme huu wafanyakazi wa umeme wanakuja hapa kila siku, wanakuja kufanya nini wakati tatizo kama lipo, kama lilikuwa kuna pengine transformer haifai au kuna kitu gani hakifai, kilikuwa kibadilishwe kiwepo, lakini akija leo hapa sasa hivi, kesho maji hayapatikani. Kwa hivyo sijui kuna tatizo gani hili. Kwa hivyo tunaliomba mkuu wa wilaya na hili lishughulikiwe.
Changamoto, unafika msimu wa kulima kama hivi, hatuna kitu mifukoni. Leo kuna vibanda vimewekwa chwa chwa chwa, lakini tunakwenda kukopa, hiyo riba yake tunashindwa hata kuchukua kwa sababu ilikuwa kurejesha tunaimewa. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutafutie kijimfuko kidogo na sisi wananchi wa Bambi tuje angalau tuchukue kidogo tuweze kujiendesha, kwa sababu hali ya maisha ngumu. Hilo moja. La pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, humu Bambi mwingi kama utaranda sasa hivi kuna nguzo za umeme ziko chini na waya ziko chini. Mimi binafsi yangu kwangu chini ya nyumba yangu kuna nguzo chini imeliwa yote na mdudu. Basi nilipopiga shirika la umeme walikuja, alipofika anambia vipi, tia dongo.
Sasa nikamwambia nikitia dongo na kulitaka sisi nazidisha ubovu. Tena wewe tia dongo, mpaka leo hawajaja na mpaka sasa hivi ipo.